Hello, tunakutana kwa mara nyingine tena kuzungumzia kuhusiana na matumizi ya kompyuta, namna ya kutumia kompyuta. Wiki iliyopita tulizungumzia introduction, kwa bado tupo kwenye introduction ambapo tulijifunza what is computer, tukajifunza parts of computer, tukajifunza pia kuhusiana na types of computer. Kuna importance pia of computer, umuhimu wa kompyuta. Kila kitu kinakuwa kina faida na hasara zake. Hizi ndizo ambazo tunakwenda kujifunza kwenye somo la leo, miongoni mwa vitu ambavyo tunakwenda kuvijua angalau, na ujumbe wako mfupi ambao utakuwa unanitumia pia na usoma na maswali na majibu tutakuwa tunapeana kadri ambavyo siku zinakwenda. Unajua kwamba kuna vitu vingi sana kwenye kompyuta ambavyo vinakuwa vipo, mambo ni mengi, teknolojia namna ambavyo inakuwa, vitu vipo vingi. Ni sauti ya Lunyamadi Mliuka, a boy from Njombe place to be, ambapo hapa leo nitakupitisha kwenye umuhimu wa kompyuta, kwamba namna gani sasa baada ya kompyuta kuja kuna vitu gani ambavyo vimekuwa ni muhimu. Kwa mfano nitakuwekea wazi kwamba imekuwa ikirahisisha sana kwenye utendaji wa kazi. Unajua wakati ule tulikuwa tunaambiwa kwamba ili kazi iweze kufanyika kunakuwa kuna watu zaidi ya 10 ambao wanakuwa wanasimamia hiyo kazi. Wataandika wenyewe, wengine watakuja kufanya mahesabu, wengine watakuja kuhakikisha je, hawa watu waliopo kweli wapo. Lakini kwa saizi uwepo wa kompyuta umekuwa ukirahisisha kazi. Kazi ambayo ilikuwa ikifanywa na watu zaidi ya 10 imekuwa inafanywa na mtu mmoja. Kwa hiyo tunaona faida, imerahisisha kazi, lakini kwenye upande wa hasara ni kwamba imeleta watu wengine wamekuwa hawana kazi. Ndio vitu ambavyo vipo, na uzuri ni kwamba teknolojia uikubali itakuja, uikatae inakuja. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuipokea teknolojia. Kwa hiyo umuhimu mwingine ni kwamba watu sasa wamekuwa wanawasiliana kwa uharaka na uwepesi. Nakumbuka wakati ule dunia ilipopita kwenye changamoto kubwa ya corona, tuliona namna ambavyo sasa teknolojia ikawa inatumika kwenye kufanya mawasiliano na watu, mtu na mtu, vitu vinafika pale ambapo watu wapo wanahitaji, kupitia vikao vya kazi vikawa vinafanyika sasa kupitia mitandao ya kijamii, watu wanajadiliana, wanazungumza, wanafikia makubaliano na kazi zinaendelea. Ndivyo ambavyo imekuwa ikifanyika hivyo, na sasa bado inaendelea hivyo. Watu wanawasiliana kupitia WhatsApp, moja kwa moja unaunganisha kwenye kompyuta yako. Haina haja ya kutembea umbali mrefu kwenda kijiji fulani labda kupeleka barua, ni hapo hapo unaandika tu email, inamfikia mtu aliyopo Njombe, aliyopo Arusha, shafahamu, na anaisoma na yeye anakujibu pia kupitia hiyo hiyo kompyuta. Sasa hiyo ni umuhimu wa kompyuta, na imeongeza nguvu, imeongeza mwendo kwenye mawasiliano. Zamani mtu unaandika barua, si ndio? Lakini leo unamwandikia email anaipata chap kwa haraka, anaipata. Sasa part of computer bado tunaendelea kuzizungumzia kwa sababu ni vitu ambavyo inabidi tuweze kuvitambua vizuri, kama ambavyo tulizungumza wakati uliopita kwamba hii ni keyboard. Keyboard ndio ile ambayo inakuwa inatumika kwenye kutype, yani kama mtu unataka kuandika kazi yako, unataka kuandika ujumbe, unataka kuandika email, labda umeunganisha kwenye kompyuta, una chat kwa WhatsApp, unazungumza na watu kupitia Instagram, basi kupitia keyboard master unaitumia. Hii ndio keyboard. Kuna zile sehemu zake zile za umuhimu kama hii hapa backspace, hii hapa ndefu kuliko zote, hii ni backspace, sehemu ambayo unaweza ukaiweka nafasi, ukaruhusu nafasi katika kazi yako ya uandishi, ukaandika hivi, ukaklik hapa. Alafu kuna backspace pia ambayo ipo kwenye keyboard. Hii backspace ni maalum kwa ajili ya kufuta kitu ambacho umeandika ukahisi kama umekosea au ukaona kwamba mahali hapo hakikutakiwa kiwepo, ukaamua kuweka backspace. Enter Ushaandika aya yako, umeshaikamilisha, sasa unataka kuishusha chini, unabonyeza enter. Kuna matumizi ya escape, kuna F1, F2, F3, F4 mpaka F10. Hizi unazitumia kulingana na namna ambavyo kompyuta inakuwa inakuelekeza. Kuna wakati unawasha kompyuta yako inakwambia place F1 au F2, kwa unakuja una click hapa. Kwenye matumizi ya email unataka kuitafuta ile neno @yahoo.com, Kuna 2 na EA. Sasa at inapatikana hapa, alafu kuna unataka kuandika kwa herufi kubwa, kuna caps lock, sehemu ambayo inakuwa imeandikwa caps lock. Hii sehemu ukiklik hapa itakuonyesha kwamba umebonyeza caps lock, na ukitaka kuandika tena kwa herufi ndogo pia unaiclick tena hiyo hiyo mara ya pili. Kuna taa ambazo hizi hapa taa huwa zinakuwa zinawaka hapa. Tukija tutawasha kompyuta yetu tutaona namna ambavyo taa zinakuwa zinawaka, namna gani utaiandika at, namna gani utaandika hashtag, na namna gani pia utaweza kuweka backspace, namna gani utaweza ku enter na kuiweka space pia kwenye kazi yako, mpangilio mzuri kwenye kazi. Alafu tutakuja kuzungumza pia kuhusiana na zile namna gani sasa unaweza ukazitumia hizi kwenye kompyuta yako, namna ambavyo unakuwa unafanya kazi. Kwa hiyo hii ni parts muhimu sana, ndio maana ikaitwa keyboard. Keyboard ndio ambayo inakuwa inatumika kwenye kutype. Kwa hiyo utakuta mtu anajua namna gani ya kuweza kushika. Kuna kazi maalum ya kuweza kuzishika. Kuna zile herufi ambazo inabidi uanze kuzishika ili uwe na speed kwenye kuandika, kwa sababu kikubwa kwenye uandishi ni speed. Uandishi nazungumzia kwenye uandishi wa kazi yako kwenye PC. Unajua kuna A, kuna W, hizi herufi, zile herufi muhimu ndio zile ambazo inabidi uzishike, alafu ndio unaanza kuandika. Sasa ukiachana na hii keyboard ambayo tuko nayo hapa, hii keyboard unaweza ukatumia kwenye PC yoyote ile, lakini unaona development of science and technology, maendeleo ya sayansi na teknolojia, saizi ameleta touch screen. Mtu unaona ana touch tu kwenye screen yake, ana touch, unaona huyu anafanya nini huyu? Ndo anaandika hapo. Hapo ndo kazi inakuwa inaendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na tunaona namna ambavyo maisha yanakuwa yanaendelea. Hili ni darasa huru la how to use computer, na leo tuko tunazungumzia parts of computer, tukianza na keyboard. Sehemu hii ni muhimu kuweza kuitambua vizuri kwa sababu kuna wakati utabidi sasa uandike kwa kutumia shortcut, nazo tutakuja tutajifunza pia. Hivi ni vitu vya msingi sana. Kwa leo naamini darasa linatosha, na wakati ujao pia tutazungumzia kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukaitumia vizuri. Tunaona kwamba namna parts, tutajifunza CPU kama ambavyo zipo, tutajifunza desktop kwa uzuri zaidi, tutaunganisha desktop yetu, tutaiwasha kwa pamoja, how to keep on, to switch on, namna ya kuunganisha moja kwa moja kompyuta yetu hii ambayo ni personal computer. Hii ni PC, lakini hii mara nyingi ni desktop. Wengi wanakuwa wanazoea kwamba miongoni mwa zile kompyuta ambazo inabidi ziwe ni PC ni ile ambayo unaibeba, lakini hata hii ni personal computer. Kwa sababu gani? Imetengenezwa maalum kwa ajili ya mtu mmoja. Hii hawawezi wakatumia watu wawili, yaani imetengenezwa kwa ubinafsi fulani hivi. Ndio maana inaitwa PC computer. Tutakuja kujifunza vizuri sehemu zake zilivyo, ni namna gani unaweza ukaiwasha hii hapa, ni namna gani unaweza ukaizima, namna gani unaweza ukatengeneza mafolda yako, mafaili vizuri, na namna gani pia ikibuma unaweza ukaifanyia kazi vizuri pia, kwa sababu kompyuta inahitaji matengenezo, inahitaji repair na gharama, lakini hizi personal computer ni gharama yake sio kubwa sana kama yale kompyuta ambayo inatumika kwenye sekta za afya, jeshini. Umenipata? Dizo Click, Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia ni Dizo Click.
Nitumie ujumbe wako mfupi tuweze kuzungumza zaidi kuhusiana na kompyuta. Asante.